Naam, tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi hujipata katika uhusiano wa kimapenzi uliojaa dhuluma hata kabla ya kuolewa au baada ya kuoa ama kabla ya kuoa. Baadhi yao huvumilia hali kama hiyo kwa muda mrefu na wengine huwa hawafahamu kwamba wamekuwa mateka wa dhuluma za wapenzi wao. Hospitali ya Rufaa ya Kaunti ya Nakuru inaendelea kutoa huduma za uuguzi kwa manusura wawili wa dhuluma za jinsia hiyo.
Mnamo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu, ikiwa ni Jumapili mwendo wa saa 7 mchana, Anna Kiru alikumbana na ukatili huu baada ya mazungumzo ya kusuluhisha shida za kinyumbani kati yake na mumewe kupitia kwa msaada wa wazee wa kijiji kugonga mwamba.
Tukajaribu kusuluhisha, ikashindikana. Tukajaribu kusuluhisha kwa wazazi, yeye mwenyewe hakuweza kukubali.
Mumewe ambaye alijitoa uhai kwa kunywa sumu baada ya kutekeleza kitendo hiki, alimvamia Ann kwa upanga akiwa na nia ya kumwangamiza.
Tumesuluhisha asubuhi, wazazi wakaondoka, wakaacha sisi wenyewe hapo tukiongea. Yeye mwenyewe tukiwa kwa nyumba alichukua tu panga na kanikata kichwa na mkono, na akachukua sumu akakunywa. Mimi nikaletwa hospitali usiku, yeye naye akapelekwa Ravine. Huko ndio nasikia aliaga dunia kwa huko. Sasa mimi ndio niko hapa saa hii, mkono imekatika, kichwa imekatika. Sasa ndio nashindwa sasa la kufanya saa hii. Sina la kusema saa hii ingine.
Kulingana na muuguzi Mildred Mogire, Ann atalazimika kuishi bila mkono mmoja kwani juhudi za kunusuru mkono huo zimegonga mwamba.
So the patient is going to lose a arm. It is too sad, so we cannot do. There was no way we could have saved the hand because she came in the hospital after six hours.
Kwa upande mwingine, Jane Wanjiku, mkazi wa Mai Mahiu, anauguza majeraha ya upanga baada ya kuvamiwa na mumewe waliyetengana miaka 3 iliyopita. Mumewe aliwahi tishia kumuua Jane mara mbili, na licha ya kupewa onyo la kukaa mbali naye na mahakama, mumewe ambaye sasa yupo mafichoni hakukoma.
2014 ndio tuliachana na yeye na akaenda akaoa. Sasa siku hiyo alinipata nikitoka job, akajificha, akaanza kunikatakata. Nikalala hapo hadi saa, akanikatakata na akatoroka. Kakaa hapo hadi saa 7 ya usiku ndio polisi walikuja kunichukua.
Akina mama hawa sasa wana kilio kwa jamii na kwa wanaume kwa jumla.
Mimi naomba tu uheshimu mke wako, mkae kama venye mlikuwa mnakaa kitambo na umpende.
Kimbilia kanisani, at least utapata ushauri huko, ataokoka na ataogopa Mungu. Akitaka kufanya jambo fulani ataogopa Mungu.
Angalia kama kuna makosa inaweza kuwa wasuluhishe kikanisa ama kinyumbani na mzee wa chifu ama chifu mwenyewe, wapate kutatua maneno kama hii, siwatendekee kama hii yangu yenye imenitendekea kwa saa hii.
Dhuluma dhidi ya kina mama katika ndoa zimeweza kuongezeka nchini, lakini swali ni je, tuliweza kukosea wapi kama jamii? John Muigai, Jamvi la MBCI, katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru.